Ya Tukuyu Polisi pamoja na ya Tanga imetoa viongozi wengi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe na waheshimiwa madiwani kwa kutenga zaidi ya milioni 52 kwa ajili ya ukarabati shule hii. Nawapongeza sana Mheshimiwa Diwani kupitia kwa mkurugenzi, maana shule hii ilichakaa sana na ipo barabarani kwenye eneo la sura ya Tukuyu. Kwa hiyo uamuzi huu ni wa busara sana, na watoto leo wamefarijika sana, maana watasoma vizuri. Watoto oye! CCM oye! Mama Samia ni ngapi? Sema Mama Samia mitano ama tekeleza. CCM oye! Mama Samia Mwantona oye! Matumba oye! Mabalozi oye! Bwana sisi.
Asante. Mimi nikushukuru mwandishi wa habari. Awali ya yote mpende kumshukuru Mungu. Hii kata nimekaa kwa miaka mingi kutokuwa na sekondari. Toka ianzishwe hii kata ilikuwa na miaka mpaka sasa ni miaka 15. Yaani uongozi wangu na miaka 5. Kwa ndani ya miaka 15 wanafunzi walikuwa wakiteseka wakisoma Kigugu na Ndembela 1 kwa muda wote. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais aliyeplani kwa kila kata iwe na sekondari. Kwa niliweza kupambana kupeleka taarifa kwa wananchi wa Kawetele, hatuna sekondari muda mrefu. Ni kweli kamati iliweza kufika kweli, ikakagua, kaangalia katika kata 29 iliyokuwa imebaki ni kata ya Kawetele. Kwa niliweza kupambana kupata uwanja, lakini mshukuru Mungu uwanja tuliupata kama unavyotuona tuko hapa, mwandishi wa habari, unavyouona huu ni uwanja ambao umesanifiwa, ulikuwa sio hivi, na tumekwenda kwa kushirikiana na mkurugenzi wa wilaya Rungwe pamoja na mkuu wa wilaya. Mimi napenda kuwashukuru sana, lakini sana sana nimshukuru Mheshimiwa Rais aliyeshusha fedha nyingi ya milioni 583 na point kwa wana Kawetele. Na awali unavyoona leo shule inaendelea kujengwa kwa kasi, majengo yanapendeza, wananchi wameisimamia vizuri. Kwa mimi nimshukuru sana Mungu kwa hii kitu kimetendeka nikiwa mimi Mheshimiwa Diwani Ruben Moses Matumba wa kata ya Kawetele. Lakini pia nimshukuru Mungu, Chama cha Mapinduzi kwa kuwa na ilani ambazo zinatekelezeka. Tumefanya mengi hapa Tanzania, lakini ndani ya kata ya Kawetele hili ni bonge la zawadi. Pende kumheshimu sana mkuu wangu wa mkoa, pia mheshimiwa mbunge, lakini sana sana Mheshimiwa Rais, sijajua jicho lake la mbali lilivyoona. Yeye ni mwanamke, lakini ameweza kupambana kupambania kutushushia fedha kubwa. Narudia tena kwa sababu haijaitokea ndani ya hii kata. Lakini pia nishukuru wananchi wamejitokeza kwa wingi sana kufanya maendeleo ya hapa shuleni kwa muda wote wanapohitajika, na pia wasipohitajika wanaitembelea sana shule wananchi wakiungana na mabalozi. Mabalozi ni washukuru sana wa kata ya Kawetele pamoja na wenyeviti wa serikali ya mtaa pia na uongozi wa kata wa Chama cha Mapinduzi. Mungu awabariki sana. Lakini pia leo umeona tunafanya tukio la Chama cha Mapinduzi, tumeweza kufanya mawili kwa pamoja. Shule ya Tukuyu Msingi, nadhani wewe ni shahidi, shule sio bora ikae vile ikiwa mjini, na ni shule ya kwanza Tanzania, ziko mbili tu, Tanga na wilaya Rungwe ambao ni Tukuyu Msingi. Ile ni shule ya 19 19, lakini leo imeanza kukarabatiwa, tumebomoa majengo, wazazi wamejitolea, darasa lao moja linainuka vizuri, lakini pia mkurugenzi akiungana na rais wameshusha pale milioni 52 ambazo zinaendelea kujengwa na darasa unaona yanakuwa kwa kasi. Na leo sisi kama Chama cha Mapinduzi tuungana na uongozi wa kata pamoja na mheshimiwa diwani.
Okay, kwa majina naitwa John Yohana Pila, mimi ni mkazi wa kata ya Kawetele. Wananchi kwa pamoja walinichagua mimi kuwa katibu wa mradi huu wa ujenzi wa shule ya sekondari mpya ya Kawetele. Tunamshukuru kipekee Mheshimiwa Rais aliyetupa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu ya Kawetele. Shule hii, kata hii ilikuwa haina shule ya sekondari kwa muda mrefu sana toka nchi inapata uhuru kama walivyotangulia kusema wasemaji wa kwanza hapo nyuma. Lakini kwa sasa hivi tunaendelea na ujenzi baada ya kupokea fedha zaidi ya shilingi milioni 580, na fedha hizo zilifika tarehe 15 mwezi wa 11 tulianza shughuli za ujenzi, na kama mnavyoona mwandishi wa habari, shughuli zinaendelea, wananchi wanajitolea kufanya maendeleo, na tunamshukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani kwa ushirikiano waliouonesha kuhakikisha kwamba hizi fedha zinafika kwenye kata hii ya Kawetele kwa ajili ya ujenzi wa shule. Asante. Kukamilika kwa shule hii itawapa faida kubwa wananchi wa kata ya Kawetele, kwani wananchi hawa walikuwa watoto wao wakitaabika kwenda shule za mbali kata jirani. Kuna kata ya Makandana, kuna shule moja iko Ibungira, zaidi ya kilomita 7 mwanafunzi anatembea kwa miguu kuifuata shule hiyo. Na wilaya yetu ya Rungwe ina mvua nyingi sana, lakini wanafunzi walikuwa wanalazimika kusafiri umbali huo, wengine wakienda kata ya Bagamoyo shule inaitwa Bujinga, na wengine kata ya Makandana pia shule inaitwa Ndemberawani. Ujio wa shule hii tunaamini kwamba utatupunguzia watoto wetu kusoma kwa umakini.
Katika kata yetu ya Kawetele, lakini pia katika shule ya sekondari Kawetele. Ni fursa ambayo mahali pengine hawajaipata, lakini sisi tumeipata fursa hii. Tunashukuru sana sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe, asanteni sana. Lakini tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea kiasi cha shilingi milioni 500,883 ambazo leo hii zimetusaidia kuleta shule hii, na kama mnavyoona haya majengo yanazidi kuendelea. Lakini tushukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa leo kutuletea zawadi hizi ambazo zitasaidia sana katika ujenzi huu. Tunashukuru sana sana. Kipekee kabisa tumshukuru sana Mheshimiwa Diwani ambaye tuko naye sambamba mguu kwa mguu, kila siku yuko hapa, asubuhi, mchana na usiku, tuko naye, tunafanya naye kazi, anashiriki kushika smedi, anatengeneza barabara. Kwa kweli tunamshukuru sana sababu amechangia kwa kiasi.